Naitwa Regina.
Majina mawili.
Naitwa Regina Matias. Mimi niliolewa na mume wangu. Alikuwa akiendesha gari pamoja na bajaji. Basi hiyo siku pale ameondoa, aliniaga akaniambia naenda Mwanza na bosi wangu, naenda kufata vigae, na mimi nikamkubalia ni sawa. Kweli waliondoka kwenda hadi Mwanza. Wakafika Mwanza akanipigia simu, mke wangu tumefika Mwanza. Na mimi nikamwambia sawa, mnarudi lini? Akaniambia tunarudi kesho. Na mimi nikamwambia haina shida. Tumekaa usiku ukafika kwenye mida ya saa 11 nikapigiwa simu na mme wangu, akaniambia mke wangu, kuna mtu anakuja ameniuzia betri, umpe shilingi 20,000 akupe hilo betri. Na mimi nikamwambia haina shida. Kweli akaja huyo mtu nikampa hiyo 20,000, yeye akanipatia betri. Pakacha sasa asubuhi hiyo saa 2 akaja mme wangu akafika, akaoga, akamaliza kuoga akaniambia naenda senta kwenye mihangaiko, na mimi nikamwambia haina shida. Alipofika sentani akanipigia simu, mke wangu, kuna mtu hilo betri namuuzia, akija akupe shilingi 50. Na mimi nikamwambia haya. Nikamsubiria huyo mtu akufika hiyo asubuhi. Ilipofika jioni mida ya saa 10 huyo mtu kweli akaja akanipatia shilingi 50, nikampatia betri. Hiyo siku ikapita. Juzi ambayo ni Jumamosi, Jumapili, wakaja watu wanasema hivi wameibiwa betri lao. Hawa watu walikuja na mme wangu wakaingia ndani, ambao ni askari pamoja na mgambo na osi alikuwepo. Wakaja na mwenye betri na yeye alikuwa amekuja hapo. Wakafika wakaingia hadi ndani, hawakumuita hata mwenyekiti kuja kukagua. Wakaanza kukagua ndani, wakavuruga kila kitu, wakamaliza wakachukua ile betri iliyokuwa natumia mimi pale nyumbani, wakalichukua pamoja na duramu, wakachukua na betri jingine lilikuwepo bovu, wakachukua wakapeleka, huku mume wangu akiwa wanampiga. Na mimi nikasema hivi, mbona mnampiga mume wangu? Akasema huyu ni mwizi, ametuibia. Ila yule mwizi aliyeiba ile betri yake alileta pale nyumbani, na yeye walikuwa wamemkamata, wakaja naye pale, lakini hawakumshusha, wakamwacha kwenye gari, wakaondoka naye mume wangu. Hiyo mida ya saa 7 mchana walivyoondoka naye, mume wangu akaniambia usije kituoni, na mimi nikamwambia haya, kwa nini mimi nisije? Akasema wewe usije, mimi nitarudi kwa sababu mimi sijaiba. Nikamwambia haya mume wangu. Nikakaa sasa hapo nyumbani. Kuna mtu mmoja akaniambia hivi, kitakachoendelea huko kituoni mimi nitakupigia simu. Nikamwambia haya, haina shida. Kweli ilipofika jioni, huyo mtu akaja akaniambia hivi, tumempeleka mume wako kituoni, ila amepigwa. Amepigwa kisa tumemwambia aseme betri iliko, lakini yeye hataki kusema. Mimi nikamwambia kwa nini sasa mmempiga na wakati kituoni ndo kuna usalama? Akasema hivi, sio mimi, ni mwenye betri ndo aliyosema apigwe ili afanyeje, aseme ukweli betri ilipo. Nikamwambia hivyo tu, haina shida, sawa, ila msimuumize. Akasema haya, kweli mume wangu. Umemaliza hapo? Mume wangu alifikishwa kituoni, kumbe mida ya saa 10 ilikuwa sio saa 7 tena. Mimi ninavyosikia watu walivyomuona, wamemfikisha saa 10 mume wangu kituoni. Sasa usiku kumbe wamempiga mume wangu, amezidiwa, akapelekwa hospitali huo huo usiku. Mimi asubuhi nikaamka, nikasema niende kwa mama nikamwambie mama, mume wangu yuko kituoni. Nilivyokuja hapa nyumbani kweli mama nikamkuta hapo. Nikamkuta nikamwambia mama, mume wangu yuko kituoni, alikamatwa jana mchana, wanasema eti ameuziwa betri la wizi, kwa hiyo wamempeleka kituoni. Tukaenda hadi kituoni mimi na mama, Tukafika kituoni, mama akaniambia fata chai au fate chakula cha mfungwa. Nikasema haya. Nikaenda kweli nikachukua chakula. Nilivyorudi mama akaniambia wewe usiingie kituoni, mimi niingie wapi humo kituoni mpelekee chakula. Nikasema haya. Mama kweli akaenda. Alipofika humo akarudi, muda si mrefu akarudi, akaniambia mume wako hayumo, wanasema wamempeleka hospitali. Mimi nikasema hospitali gani? Akasema sijaambiwa ni hospitali gani. Haya, mimi nikakaa hapo. Baadaye nikapigiwa simu nikaambiwa hivi, nisubiri hapo nakuja ili nije nikupeleke wapi kwenye hiyo hospitali aliko. Nikamwambia niambie ni hospitali gani. Huyo mtu akashindwa kuniambia. Nikamwambia mama, hebu twende kule kwenye kituo cha afya ndio tukamwangalie huko. Tukaenda kweli na, nafika njiani huko nimekaribia kufika huko kwenye kituo cha afya, napigiwa simu. Halo, mume wako amelazwa kwenye kituo cha afya, nenda yuko huko huko utamkuta. Tuna chakula tumekibeba mkononi. Tukafika kweli hadi kwenye kituo cha afya. Baadaye sisi tumefika pale kwenye kituo cha afya, tukawaona watu wanakuja na bodaboda watatu, ndo huyo mwenye betri na huyo aliyekuwa akinipigia mimi simu. Tukafika hapo wakaanza kuongea na sisi, wakaniulizaje, na huyo ndo nani yake? Nikasema hivi, huyu ni mama yake mzazi na mme wangu. Akasema ah, haya we mama wewe, mimi sina shida ya kumfunga mwanao, ila mwanao ni mbishi, ndo maana wamempiga na nani na maaskari. We au we unaonaje? Mama akajibu, mimi sina la kusema, yameshanifika shingoni, ungeniambia jana, hapo ndo ningekwambia cha kufanya. Akasema haya, twendeni sasa tukamtafute wapi huko alikolazwa. Tukafika kweli, yule baba mwenye betri akaenda pale kwa wale manesi akawaulizia yule mgonjwa aliyoletwa jana na maaskari yuko wapi, amelazwa wapi? Wakasema hivi yule mwizi. Naye akasema yule mwizi sawa. Akasema yuko huko, na hao ni nani zake? Akasema huyu ni mama yake na huyo mwizi na huyu ni mke wake na mwizi. Akasema haina, yuko huko, tembeni huko mwende mtamkuta huko amelazwa. Tukafika kweli huko alikolazwa, tukaulizia, tukamtafuta, tukamkosa. Baadaye wakatuambia hivi, angalieni huko, zungukeni huko nyuma ndo mtamkuta. Tukamkuta kweli amelazwa. Mume wangu nikamkuta kweli amelazwa, amepigwa, miguu imevimba. Nikafika nikasema, mume wangu kweli ndo hivi wamekupiga hivi? Nilivyomgusa tu mume wangu akaanza kukoroma, mamangu akaanza kulia. Alivyolia, alivyokoroma, yule dokta akaja akafika akaanza kumpiga kifuani. Alivyokuwa anampiga kifuani, anamwambia tulia, tulia. Yaani alivyotulia akatulia kweli. Baadaye yule dokta akatoka nje akasema hivi, mmoja anifate. Yule mwenye betri akasema hivi, wewe mama mfate huyo. Ndo akamfata kweli dokta. Wameenda wamekaa huko wamechelewa. Mi nikasema hivi, nikamwangalia mume wangu, mbona kimya? Nikaenda nikamshika kifuani, mapigo ya moyo hayapigi, nikimshika hapumui. Nikasema hivi, si mume wangu amekufa huyu. Nikarudi nje nikakaa tena, nikarudi nikamwangalia, yuko vile vile. Baadaye nikamuita shemeji yangu, shemeji, njoo muone mume wangu alivyo. Alivyomwangalia akasema hivi, shemeji, huyu ameshakufa. Mi nikalia. Baadaye mama akaja na nesi mmoja hivi, wakaingia. Mama akauliza hivi hivi, huyo kweli bado kuna mtu humo? Huyo nesi akajibu ameshakufa. Mama alivyoanza kulia akaambiwa, usililie hapa, nenda ukalilie huko, toka kabisa hapa, kuna wagonjwa. Mama alivyopita aenda akapita ile njia nzuri, wakamrudisha, hakuna kupita huko, pitia huko chooni huko. Ndo mama akapita huko, alivyopita akaenda, mimi akaniacha pale, bado nipo ninashangaa vile kweli mume wangu amekufa. Nimekaa hapo nikaanza kulia na mimi nikafukuzwa, toka na wewe jikaze uende, mume wako kwanza ni mwizi. Kwa hiyo nalilia dawa ya mwizi ndo hivyo. Kaanza kulia hapo. Baadaye tumetega mgongo ile hospitali, tukaona maaskari wamekuja. Walivyokuja tukaona wamesimama, wengine wakaingia kule alikolazwa mnanilii marehemu, ndo sisi tukawaacha hivyo wakiwepo pale zahanati.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.